Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni video ambayo inaonyesha nyumbani kwake kuna popo, yani juu ya mlango wa nyumba yake kuna popo. Ni video kiukweli ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na Diamond Platnumz ameihusisha video hii na imani za kishirikina, akidai ya kwamba wapinzani wake wamemtumia baada tu ya kudai ya kwamba ataachia nyimbo ya Mapozi. Je, familia yake inazungumza nini kuhusiana na popo huyu kumkuta nyumbani kwa Diamond Platnumz? Maoni ya familia wamekuja kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti video hiyo ambayo imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikihusishwa na imani za kishirikina. Lakini mashabiki wengine wanadai wao ni mapopo. Kwa hiyo popo mwenzao alikuwa amekuja kusikiliza ratiba ya kutoa nyimbo. Kwa kweli kwenye komenti unaweza ukacheka kinoma. Hebu acha tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya familia na baadhi ya mashabiki wanazungumza nini.
Nafika hapa kutana na popo eti. Na popo mlangoni kwangu. Jamani. Si unatoa video kesho ndio popo mlangoni jamani, huyu hapa. Ah, jamani, sasa video sitoi hiyo kesho. Bana Ivan.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo kiujumla imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Diamond Platnumz baada ya kukuta popo na kudai ya kwamba wapinzani wake wamemtumia popo huyo na Diamond Platnumz na kutaka kusitisha kutoa video ambayo ni ya Mapozi, video ambayo inaendelea kufanya vizuri sana huko mjini YouTube, video ambayo Diamond Platnumz ameiachia leo. So baada ya video hii kutrendi sana, mashabiki mbalimbali waliweza kuandika maoni yao baada ya jitihada za hapa na pale ili kumtoa popo yule hapo juu ya mlango kufanyika. Mwisho wa siku aliingia ndani, lakini mashabiki wao wamekuja kaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Sinasibu mwenyewe anaimbaga wao ni mapopo, sasa ndugu yao kaja kusikiliza ratiba ya kuachia video kafanya makosa. Diamond Platnumz ye mwenyewe huwa anaimba sisi ni mapopo tunakesha mpaka asubuhi. Sasa ndugu yao popo amekuja kusikiliza ratiba ya kutoa nyimbo, kwani kafanya makosa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena wa damu kabisa, tena ni ndugu yao wa damu kabisa, nashangaa wanashangaa nini? Huyu ni ndugu yao wa damu kabisa. Anashangaa, wanashangaa nini? Lakini huyu hapa akaja akasema ha, hii ni nchi jamani, popo tu. Lakini leo ana trend. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, hii ni zaidi ya yote. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema we zombi atawasili muda so mrefu, lakini wala hana makosa huyo popo, kwani kaja kwa ndugu yake wa damu. Lakini huyu akaja akasema kwamba siku akija ndugu zao wote sijui itakuweje. Huyo popo aamua akamuite zombi, fisi na simba waje waseme ukweli kama yeye naye ni mwanafamilia. Ambiwa huyo popo sasa huyo amue kwenda kuwaita ndugu wote, akamuite fisi, akamuite simba, aje kusema je, yeye naye ni mwanafamilia. Kweli huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba da, nimecheka kinoma, we dada ni komedia. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba kama unaamini Mungu gonga like hapa. Kama unaamini Mungu ni mkubwa kushinda hizo imani wanazofikiria basi gonga like hapa. Lakini Mungu haamini Instagram. Kaka nenda msikitini au kanisani, humu hamna kugonga like. Lakini Mungu ni wewe mwenyewe.
Ndio maana alisema Mungu muumba mbingu na dunia. Eme, wewe mwanadamu ndio unaiumba hii dunia. Pandisha gorofa, shusha mkeka, haribu, ozesha, lakini kila kitu unafanya wewe mwenyewe. Lakini kwa hiyo wewe ukiwa unaitengeneza hiyo dunia yako, ni nani anayekuwezesha? Wewe unayesema Mungu ni mwanadamu na kuweza kutengeneza dunia yako hiyo, nani anayeweza kukuwezesha kama sio Mungu pekee? Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.